Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kumbe mume wa Shilole pesa ipo.
Yes, anafanya kazi.
Kuna watu ambao walikuwa wanasema bwana hana pesa, anaishi kwa Shilole, gari anaendesha Shilole, sijui kila kitu cha Shilole, yani bado yupo kwao. Yani manake anamtegemea Shilole kwa kila kitu.
Wanamtegemea Shilole.
Lakini bwana, kumbe amekuja kuonesha pesa ipo bwana.
Ya, si mtu anafanya kazi, ana be booked, anaenda kufanya ma events, ni mtu wa photograph, mapicha ama nini. Kwa hiyo ana kazi ipo, yani hata before hajakutana na Shilole alikuwa anaishi. Maana alikuwa anafanya hiyo kazi yake, ndio alikuwa anamuingizia pesa. Kwa hiyo mtu anayefanya kazi yoyote kila siku anaenda, kwa sababu mfano huyu hapa mpiga picha, anaweza akachukua kwenda kwenye event moja, labda event nzima mpaka kila kitu kamalika, mtalipa hela kadhaa, labda milioni 3, milioni au milioni au 500,000 au yoyote, lakini ni vitu ambavyo vinakuwa ni mwendelezo. Unakuta kwa wiki au kwa mwezi ana kazi nyingi sana, kwa anaingiza pesa. Kwa kama anafanya kuweka pesa, ana hela kijana, kwa hiyo ndio maana anapata ujasiri wa kusema hivyo.
Sasa ameulizwa hivi.
Acha mimi nikawakilisha.
Hivi msimu huu wapenda nao umemzawadia nini Shilole kama zawadi ya Valentine, kwa sababu tunaamini ndo
Unaona bwana, sasa umemzawadia nini Shilole katika msimu huu wa wapendanao?
Sawa.
Msimu huu wa wapendanao. Alichojibu ni hiki hapa hivi.
wanawake wote Tanzania?
Obvious nilipanga Valentine hii nimnunulie gari,
Alipanga amnunulie gari.
Gari.
Kwa hiyo ni kijana ambao, kwa sababu unajua kumnunulia gari mtu ambaye ana magari mengine ambayo pia ni ya kiwango fulani, lazima nawe uchukue kiwango kikubwa zaidi, usichukue kale ka chini kule chini alikotoka.
Usimrudishe chini.
Unakuta yeye mwenyewe ana ndoto zake, na mimi nataka kumiliki gari hili, alafu ana magari mengine. Unajua Shilole ana nyumba, kuna nyumba juzi kati alikuwa anauza nyumba moja, asema jamani, mambo yamekaa vibaya, kuna nyumba moja alikuwa anaiuza nyumba yake moja, nyumba nzuri kabisa. Jamani, natafuteni mteja, vitu kama, ana pesa tayari, ana vitu vyake vikubwa nini. Kwa hiyo hata magari pia anayo.
Kumbe ana nyumba zaidi ya moja.
Haya, ana zaidi ya moja. Iko vizuri sana mdada huyo. Watu unajua ni wale ni wachache ambao wanakumbuka kuinvest sehemu tofauti ili kesho na kesho kutwa mambo yamekuwa mabaya, anajua mimi nitashika wapi. Unajua nyumba ndio maana kapata shida, si kapata shida gani kama kuuza nyumba moja. Sio mbaya kwa sababu bado angeshika wapi, angepata hiyo shida, angeshika wapi?
Maana kama angekuwa hana je?
Manake yuko vizuri sana.
Shilole shida gani wakati mamgawa yapo?
Kuna shida ambazo zinahitaji hela nyingi kwa mkupuo kwa pamoja, labda inahitaji hata milioni 50 kwa pamoja chap. Alafu unaona kama ukiangalia na mimi nikichomoa labda sehemu, ina kidogo mambo yanaweza kayumba, au niongeze, au nataka gharama yani ya pesa inahitajika labda hata milioni 300, alafu ukiangalia kwenye akaunti yako haifiki milioni 300, kuna hata kuna 250, kuna mia ngapi. Kwa hiyo inabidi uongezee sehemu moja, uchukue uongezee pesa kwa kukamilisha kile kitu. Ama hata kuna hata basi huwezi jua. Watu mjini hapa akili siku hizi, akili mtu wangu.
lakini michakato kidogo imekaa sivyo ndivyo. Kuna kitu nitampa inshallah.
Na
Anasema kwamba alikuwa anataka kumnunulia gari lakini kidogo michakato haijakaa sawa, lakini kuna kitu atampa.
Haijakaa sawa. Kuna kitu atakachompa. Atampa hata ma iPhone ya. Wakimbia kwenye iPhone milioni ngapi hizi nini?
Milioni 3.
Hiyo sio mbaya, si mpenzi wake, chochote apokee. Chochote atakachokipata ampelekee naye atashukuru. Au pesa ikajichanga changa da, sasa ndo
Sasa kwamba Juma Lokole akaja akasema mambo yenu ya dharau hayo. Mmeona?
unamchukulia poa kwamba hana pesa, analelewa si nini. Hata
Huyo anasema kwamba naona mimi Shilole kuna mchongo bado anasikilizia.
chongo ikitiki nini fresh, anaisikilizia hela.
Kuna hela anasikilizia.
Kuna hela anaisikilizia somewhere. Okay.
Kwa sababu anasema si michongo haijakaa vizuri.
Kuna vitu vimeingiliana nini. Unakuta mambo hayajaingiliana, labda amepata dharura, hata ndugu na jamaa wamefanya wamemwomba pesa hata ndugu zake, akasema sasa hapa inabidi huyu mwanamke nitampa siku nyingine, acha nimwache kwanza.
Huyu hapa akaja akasema kwamba dili limegoma kidogo. Sawa sawa kaka. Sasa kwamba nina anko wangu anaitwa Saidi. Yaani huyo siku zote ana program issue haijatiki. Mkewe tangu hakuelewe. Kwamba mkewe tangu aolewe mpaka sasa hivi kaamua tu kumwangalia tu.
Aolewe.
Yaani hata mwambie anko mtoto wa fulani amelazwa, tumeambiwa tuchange chochote, utamsikia anko kuna program issue hivi naisikilizia. Ikitiki tu Basi mpaka katupa msemo wetu. Sasa hivi tunamuita program issue.
Anaisha jakaa sawa. Kwa hiyo kisha tick nini fresh, mimi nitakuja nitatoa hiyo pesa.
Sasa kwamba na pua yake hiyo kama sketi ya soro.
Kijana watu mstaarabu nini. Akiwa peke yake bila Shilole anaongea sana, ana ujasiri.
Sasa kwamba da, yani ana pua mbaya kama Wahindi wa zamani. Ukuta nyie wa kwenu wakoje jamani?
Hata mwenyewe unakuta unakuwa mbaya, sema tu ujioni.
Sasa kwamba kapwaya huyu naye.
Kanani?
Kapwaya.
Lakini hapa anaongea kwa ujasiri. Angepo Shilole hapo kama mpole, asingeongea hivyo kwa masauti kama hayo. Kijana wa watu, kijana wa Shilole. Mume wa Shilole.
Sasa kwamba subutu ubavu wa kujinunulia mwenyewe hana, wa kujirisha mwenyewe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kuna issue anaisikilizia. Watu ndo wameiona hiyo sana hiyo.
Ya kwenda rudi. Kuna kitu bado nilikuwa na mpango kununulia gari. Lakini kumbe hata gari hana mpango. Sasa unajua Shilole mwenyewe sasa unakuta anakuwa anakufahamu kwamba mpenzi wangu mimi bana mambo yake hajakaa sawa, kwa hiyo siwezi aweza kaniahidi kitu kikubwa. Na Shilole tarehe 14 hiyo ndo amepewa tena na Zuchu ya kwenda kusupply msosi pale Mlimani City. Kwa hiyo Shilole ataingiza mapesa tu kama kawaida.
Sasa kwamba jamani pua, jamani pua, si pua yake imekaaje kwani?
Mbona kawaida tu kwa government.
Huyo mwingine akaja akasema kwamba sijasikia vizuri, alitaka anunulie nini?
Gari.
Gari.
Tena ni gari kweli, sio kigari kidogo.
Sasa kwamba mwenyewe hajajinunulia, anatembelea na mkewe, anatoa wapi ya kumpatia dada yetu?
Ya, unaweza kumnunulia wewe hata kama hauna.
Kuna nani Zari the Boss Lady anasema mme wake alimnunulia, yeye akawa bado anatembea kwa miguu.
Alimnunulia gari.
Yaani kwa maana yake ile gari ya Zari, Zari akawa anampeleka ofisini mwake, alafu yeye ndo anarudi na gari anaanza kufanya shughuli zake.
Yeah.
Lakini ile gari ilikuwa ni ya Zari, yani anafanya kama kumpa lift tu mume wake.
Jazari alimnunulia. Mke wangu chukua zawadi ili kumwepushia matamaa tamaa watu wenye magari si nini nini, kwa watu wamefanyika na wewe nakununulia gari la kwako ili uweze kuishi uenjoy maisha mke wangu. Kwa hiyo unaweza akamnunulia mke wake afu ya bado akaendelea kustruggle, akaendelea kupambana. Kawaida sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mambo hayajakaa sawa, sio? Sasa kwamba alipanga amnunulie nini? Mwingine sasa kwamba we kwa hiyo kuna issue unaisikilizia, ikitiki tu unampa dada yetu gari, si ndivyo?
Mapema sana.
Sasa kwamba michakato kaka, michakato.
Mchakato haujakaa sawa.
Sasa michakato haijakaa sawa. Sasa kwamba kaka na pua mbaya.
Jamani. Shilole ndio imesababisha aanze kumuona dosari, aanze kuona ila kweli yani kila mtu anasema pua mbaya, kila mtu pua yako ikoje na ile pua lako na kuchukia. Sinaanzaga hizo hapo sasa.
Mfu hili ni lile pua lako hilo. Aise. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.